Mtazamaji wa MWAMBELATV, hii ni baadhi ya mitaa jijini Tanga, wananchi wakitafuta maji safi na salama na kuambatanisha ombi lao kwa serikali.
Kwa hii adha hii ya maji ni kusema kweli sasa ni changamoto, imekuwa changamoto kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu wanakuwa wanahangaika sana juu ya haya maji na taarifa inakuwa haiji kwa wakati. Taarifa inatolewa jambo likiwa, yani maji ikiwa yanakuwa yanasumbua sana. Na pia ukija kuangalia katika swala, unapewa taarifa labda maji leo hakuna, choteni maji vizuri kwa ajili ya kesho, maji hakuna. Lakini unapokuja kukuta maji ambayo yatatoka kwa siku ambayo wamesema kwamba kesho hakuna maji, kwa siku inayofuata maji yanakuwa ni machafu sana, yanakuwa ni hayafai hata kiafya.
Hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo yangu ya Usagara ni changamoto kwa sababu ni siku ya tatu sasa. Swala la maji imekuwa changamoto, maji hayatoki. Kuna taarifa tulizopata ndani ya hizi siku tatu kwamba maji yatakatika, na kama tulivyozoea kabla maji kukatwa tunapewa taarifa kabla, lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti sana. Maji yanakatwa ghafla, pengine wengine ndoo zetu ni mbili tatu, kwa hiyo inakuwa changamoto, lakini wakitupa taarifa tunajua tuhifadhi vipi maji ili ndani ya hizo siku maji yatakatika tuwe tunafanyaje, tuwe tuna maji ya kutosheleza.
Kufuatia hali hiyo, waziri mwenye dhamana husika Jumaa Aweso amefika jijini hapa na kuelekea kwenye chanzo cha maji ili kujionea hali halisi ya tatizo. Hapa anaeleza sababu za kukosekana kwa huduma hii muhimu ya maji.
Mamlaka ya maji safi wa mazingira katika jiji la Tanga, kwa maana Tanga UWASA, utoaji wa huduma ya maji si hisani. Utoaji huduma ya maji ni majukumu na ni wajibu wa mamlaka yetu. Kwa hiyo lazima wajipange kuhakikisha wanatoa huduma ya maji wakati wote. Kwa hiyo wajue watakachokifanya, iwe jua iwe mvua, watu lazima wapate huduma. Maji hayana mbadala. Mtu anapokosa huduma hii ya maji ya msingi, kelele hizi lazima zitapatikana. Lakini kubwa ambalo tunachotaka sema, pamoja na maboresho ambao wamekwisha yafanya, huduma hii sasa inaanza kuimarika. Lazima timu iwe task force ambayo itapita katika kila mtaa kuona huduma inarejea katika wakati wake na watu wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Geoffrey Hill ni mkurugenzi wa maji safi na usafi wa mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA, na Segule Segule ni mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani. Wanaelezea utayari wao katika kukabiliana na changamoto za ukosefu wa huduma hii ya maji.
Kwa hiyo tunapokea yale malalamiko ya wananchi na kuwaomba radhi sana, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wanapata maji. Hata tunapo hizi changamoto, mara umeme umekuwaje, na sisi zinatuuma. Na kwa sababu sasa hivi tunachukua hatua nyingi madhubuti za kuhakikisha kwamba tunaimarisha upatikanaji wa maji. Kwanza tunawasiliana na TANESCO mara kwa mara kuhakikisha kwamba umeme wetu unakuwa imara, na tunashukuru sasa unakuwa imara. La pili, tunaelekeza kununua mitambo maalum ya kudhibiti changamoto za kupungua kwa umeme.
Kwa hiyo sisi sote lazima tushirikiane katika kutunza vyanzo vya maji na kuepusha kufanya shughuli za usimamizi wa shughuli za kibinadamu ndani ya maeneo ya hifadhi za maji.
Mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Tanga UWASA awali ilikuwa inazalisha lita milioni 29 kwa siku, lakini kutokana na changamoto ya kuzibwa kwa tope kwenye chanzo cha maji, kwa sasa lita hizo zimeshuka na kufikia lita milioni 19 kwa siku. Juma Mngano, Mwambela Online TV, we represent you.